Wa Shinyanga, Wasukuma wataniwia radhi, moja ya mila potofu ambazo wanazisambaza katika miji na kwa watu ni kwamba kutumia vyandarua hivi, lazima hapa niwe mwazi tu, wanasema vyandarua hivi ukijifunika vinapunguza nguvu za kiume, na kwa hiyo wanaume wengi hawataki kujifunika na hivi vyandarua. Hizi ndio moja ya mila potofu ambazo leo tunaomba tuziweke wazi kabisa, na waandishi muendelee kucheka tena katika hili kama mlivyocheka lile la kwanza. Hawataki kutumia vyandarua kwa sababu hizo. Niombe nichukue nafasi hii niwaambie hizo ni mila potofu na huo ni utaratibu si sahihi. Wanaume wanakimbia vitanda vyao tu kwa sababu zao zingine, wakidai eti sababu ni chandarua. Si kweli kabisa. Kwa mujibu wa takwimu hizi za kitaifa, hizi ni takwimu za kitaifa, viashiria vya malaria vya mwaka 2022, kiwango cha kitaifa cha maambukizi sasa ni asilimia 8.1. Hizi takwimu nilizokuwa nasema hapa ni takwimu za kitaifa. Na kwa hiyo kwa maana ya kitaifa maambukizi kutoka asilimia 14.8 hadi asilimia 8.1, maambukizi yamepungua. Lakini sasa tunakuja kuangalia, tunakuja katika mkoa wetu wa Shinyanga. Wakati maambukizi kwa kiwango cha kitaifa ni 8.1, maambukizi kwa mkoa wa Shinyanga ni asilimia 16. Ni mara mbili ya maambukizi ya kitaifa. Na kwa hiyo tunaweza kuona kwamba hii ni mkoa wa Shinyanga ni kati ya mikoa ambayo ipo katika mazingira magumu zaidi au iko katika changamoto kubwa zaidi ya maambukizi ya ugonjwa wa malaria. Ni miongoni mwa kitu ambacho kimefanywa na serikali yetu ya awamu ya sita kupitia Wizara ya Afya na wizara yetu ya Ofisi ya Rais TAMISEMI ni pamoja na kuletea vyandarua, mpango wa kugawa vyandarua. Na tumeelezwa kwamba katika mpango huu mkoa wetu wa Shinyanga utapata vyandarua 1,542,836. Ni kazi kubwa sana imefanywa na serikali. Nasema hivyo kwa sababu gani? Mkoa wetu una wananchi wapatao 2,241,299. Na kwa hiyo tunapokuwa tumepata vyandarua milioni 1.5, maana yake ni kwamba asilimia 70 ya wananchi wa mkoa huu wanaenda kufaidika na vyandarua hivyo.